Tujue yule kijana tunamfanya nini ili ashindwe kwenda kupeleka hii taarifa kwa mkuu.
Hakuna kitu kingine cha kufanya hapo sasa hivi. Hakuna. Yaani hapa kama yule kijana ameamua kuchachamaa kutuingiza mkenge, swala ni moja tu, ni kupiga chuma.
Kupiga chuma?
Kupiga chuma hujui? Maliza mtu afe. Usitoe macho Mwita. Nimekwambia njia ya pekee ya kulimaliza hili swala ni kumuua Afande Kwicho. Kama utashindwa kufanya assassination, basi niachie mimi hiyo kazi. Nitamuua mimi mwenyewe.
Lakini mimi kwa upande wangu naona kama hilo limekaa hashi sana Bikachala. Unaonaje tukatumia psychological trick? Tumuite yule bwana, tumshauri kisaikolojia na tumuulize ni kiasi gani cha pesa anakitaka ili kufunika hili swala lipite.
Unajua Afande Mwita, unataka kulifanya hili jambo liwe kubwa, lichukue muda mrefu, liumize akili za watu, wakati ni jambo la kulimaliza kwa sekunde moja tu. Tuongee naye kisaikolojia kivipi? Tumpange kisaikolojia saa ngapi? Mara ngapi tumeongea naye? Mimi nimemwekea milioni 10 yule mtu hapa mezani, lakini kazikataa. Wewe unataka kuongea naye nini? Tumuulize ni pesa gani anaitaka. Yule hataki hela, yule anataka kifo. Yule ni wa kuua tu, hakuna kupoteza muda bwana.
Alo? Okay. Sawa, mimi nimekuelewa Bikachala. Acha tujaribu kufanya hivyo kama itawezekana.
Umeona sasa hizo kauli zako za kinyonge Mwita? Usiseme kwamba ngoja tujaribu tuone kama inawezekana. Hatufanyi majaribio hapa, tunaenda kufanya kweli. Hatuende kujaribu mtu kumuua, tunamuua kweli. Lazima tummalize Kwicho afe. Umesikia wewe? Hatufanyi majaribio, na kama utashindwa kufanya hii kazi, ni bora uniachie mimi mwenyewe nimshuti nimmalize.
No, mimi niko tayari kulifanya hili kwa sababu tayari nishapokea pesa zako milioni 50. Siko tayari hili dili liishie njiani. Lazima nilimalizie, ijapokuwa sijawahi kufanya tukio kama hili la kikatili na la kumaliza mtu, lakini nitalifanya kwa ajili yako Bikachala. Wala usijali.
Kigugumizi Mwita, hebu punguza kigugumizi wewe mtoto wa kiume, jikaze. Umeshaanza kugugumia wakati ulikuwa unaongea vizuri hapa. Ushaanza kuwa muoga. Acha kuogopa kufanya jambo. Hili jambo ndo litaklia kila kitu. Hebu nenda kafanye kazi. Usinitolee macho, kafanye kazi. Kamanda tena unakuwa muoga muoga bwana, hata haipendezi. Nenda kafanye kazi huko. Mtu viherehere, mchuzi wa pweza, mimi sitaki kabisa kuwaona kwenye ulimwengu wa dunia. Ni kuwachinjilia mbali.
Sasa Shemela, bonge la dada, mimi nimepewa masharti na wale ndugu zangu waganga kwa sababu nimeishi nao kwa siku kadhaa. Wamenipa maelekezo na moja ya masharti walionipa ni kwamba nikija huku nyumbani nisitoke nje, nikae ndani siku 7. Yaani hadi siku 7 ziishe ndo nitoke nje. Sasa wewe kwa sababu mimi nimeshakusaidia, nimekusaidia kule kwenye kituturi, nimekusaidia pia msituni, umekuja huku nyumbani, mimi nikuruhusu tu kwa moyo mmoja, nenda kaendelee na shughuli zako.
Hapana, na mimi pia siwezi kutoka nje. Yaani ninavyokuambia hapa Kitundu, mimi natafutwa kama shilingi ya mkoloni. Kila kona ya mtaa mimi natafutwa. Wakina Guram, mjomba wangu mwenyewe ambaye naishi naye nyumbani ananitafuta. Yaani ni fujo, vurugu huko nje. Nikitoka tu ni kama dhahabu, kila mtu ananisaka. Maana huyo Guram kawapa pesa watu jiji zima hili, kila mtu kapewa pesa. Anitafute mimi, akinipata anipeleke kwa Guram. Na mimi kule sitaki kurudi. Kwa hiyo mimi hapa, hii ndio pona pona yangu. Siwezi kutoka nje hadi hili jambo litulie. Nitabaki na wewe hapa ndani.
Sasa tunabakije humu ndani wawili shemeji? Afu kumbuka mimi ni mimi wa kiume na wewe wa kike. Sasa ukibaki humu ndani unanitega shemeji. Hey, unanitega shemeji. Shemeji, mimi nikuombe tu bwana. Hebu angalia hata mazingira yenyewe ya geto. Geto chafu, halijakaa katika mazingira mazuri ya kukaa binti wa kike mrembo kama wewe. Haya ni mazingira magumu kiafya. Mimi nikuombe tu nenda katafute sehemu nyingine ya kujificha. Hapa si salama sana kwako.
Kitundu, mimi sijali, sijui geto chafu, kuna takataka kiasi gani, sijui halijakaa sawa kwa binti wa kike. Mimi nitaishi na wewe hapa. Ijapokuwa tu haya mazingira nimeamini ni salama kwangu, ninakuwa na amani kuliko kutoka nje. Huko nje ni kubaya zaidi ya hapa. Siwezi kutoka nje Kitundu. Kama utanifukuza labda, lakini mimi hapa naona ni sehemu salama kwangu. Nitaendelea kubaki hapa na wewe hadi haya mambo yatulie kabisa huko nje.
Da, huu mtihani sana jamaa.
I'm very sorry. Utanisamehe kwa kweli. Ila mimi hapa Kitundu, Kitundu, mimi hapa siwezi kuondoka.
Kwa hiyo Ngunga, unataka kuniambia kwamba na ukamanda wako wote huo umepokonywa gwanda na shemtoi na silaha, si ndio? Mkuu, mie sijataka, ilikuwa nje ya uwezo wangu kamanda. Yule bwana kumbe licha ya kuwa yeye ni raia, lakini pia ana mafunzo ya karate. Aliluka moja hiyo samasoti, nimesikia tu kwa, alafu kwa nyuma huku nasikia kwachu, ghafla nguo sina. Unajua we ni mpuuzi Ngunga, tena mpuuzi wa mwisho kabisa kupitiliza. Hebu acha kulegea wewe, wewe ni mtoto wa kiume, halafu isitoshe wewe ni askari, tunakutegemea. Sasa imagine mkuu amekuja hapa, kamishna mkuu kuja kufanya ukaguzi, akakuta silaha huna na gwanda pia huna, utamjibu nini? Nitamwambia nimepeleka kwa fundi gwanda kwenda kulibanisha linanipwaya, halafu silaha pia nitamwambia nimeipeleka kwa fundi imeharibika mtego. I say. Alafu unalegeza domo kabisa eti nimepeleka kwa fundi sijui imeharibika mtego. Hivi unajua huyo bwana akifanya tukio huko la mauaji ama akamdhuru mtu kwa kutumia silaha yako, hiyo kesi ni ya kwako. Hiyo kesi ni ya kwako Ngunga. Anyway, tuachane nayo hayo. Kwanza itakuwa ni vizuri pia yule kijana ameondoka hapa, maana nilikuwa nawaza na mtoaje yule hapa. Ni ndugu yangu yule, wala usijali afande. Mie nitafanya utaratibu, zile gwanda zangu nitazipata. Nitakwenda kuzungumza na mamaye anipatie zile nguo. Usijali Ngunga, kila kitu kitakaa sawa, wala usiwe na wasiwasi. Sasa kuna kazi hapa ya kufanya. Kazi gani tena jamani? Mi nishachoka bwana, nalegea. Ni kazi ya pesa Ngunga, milioni 20. Tena kazi ndogo tu, unaifanya kwa dakika chache, unachukua hizo pesa. Milioni 20? Ha, mie sijachoka. Siwezi kulegea katika pesa nyingi namna hiyo. Naifanya hiyo. Ni kazi ndogo tu. Tena ukiwa na weledi mkubwa utaifanya kwa sekunde 2 au 1, ushamaliza kazi, unachukua hiyo pesa. Kazi gani hiyo? Ya sekunde 1 ama 2? Mbona ni kazi rahisi, yachukua muda mdogo sana. Kazi gani afande? Nsije nikawa naliwaladana. Kazi gani hiyo? Sasa sikiliza Ngunga, najua wewe ni rafiki mkubwa sana wa Kwicho, na katika watu ambao wanawaamini sana kwa ukaribu ni wewe, japo kuna baadhi ya vitu kidogo hawezi kukuamini, hasa kwenye pesa. Wewe unapenda sana pesa kuliko yule rafiki yako. Sasa yule jamaa sisi tunataka kumuondoa kwa sababu tayari ushaona ni kikwazo katika kituo chetu cha polisi. Yeye ni kidomodomo, anaongea sana, halafu baadhi ya vitu hataki kuvifunika. Yeye kazi yake kwamba anajifanya ni mchapakazi kweli, yuko very perfect, wakati si wengine tunaangalia pesa. Sasa nataka uende ukamalize, nitakupa silaha pamoja na nguo special za kwenda kumaliza. Kwa shilingi ngapi umesema? Nimesema milioni 20. Mbona kama nataka kukataa wewe? Sikiliza Ngunga, hiyo milioni 20 nitakupa kama pesa ya mwanzo, nitakupa milioni 20 keshi, halafu baada ya kumaliza kazi nitakuongeza milioni 10. Kwa hiyo zitakuwa milioni 30. Nipe hiyo pesa nikabadilishe maisha yangu. Siwezi kuacha kufanya kazi simple namna hiyo. Pesa sina, kazi sina. Ya nini niache kazi?
Vipi mme wangu, mbona leo naona kama hauko sawa kabisa? Yaani naona hauko sawa kabisa, una huzuni, sura yako inaonekana ina majonzi. Wakati unakujaga hapa kwa furaha, unanikumbatia, unanipa moment za mahaba, lakini leo tofauti. Vipi, kazi imeendaje? Kazi imekwenda sawa tu mke wangu, wala usijali. Everything is alright. Hapana bwana mme wangu. Mimi naijua kabisa sura yako ambayo inakuwa ni ya matumaini, unaona kabisa kweli mtu yuko sawa, hana shida yoyote. Lakini leo naona kabisa sura hiyo imebadilika. Kwicho, niambie mme wangu, hakuna mtu mwingine wa kukushauri, wa kuongea naye mkashauriana, wa kukutoa mawazo zaidi yangu, au umepata mwanamke mwingine wa kumwambia shida zako? Hapana, si hivyo mke wangu, mie sina mbungo nyingine zaidi yako, wala siwezi kukufanyia hivyo, na shida zangu zote nitakwambia weye. Nilitaka nikufiche tu hili swala, lakini kusema ukweli, pale kituoni ninapofanya kazi mke wangu hakuko sawa kabisa. Changamoto ni nyingi. Askari wenzangu, mkuu wa kituo wapokea rushwa, haki haitendeki kabisa. Hili swala mie linaniuma kweli kweli. Jamani, sasa mbona wanafanya hivyo lakini eh? Hadi mkuu wa kituo jamani, mkuu wa kituo kabisa anafanya ujinga wa namna hiyo. Rushwa si adui wa haki. Rushwa haina haki kabisa. Yaani ukiona mtu anapokea rushwa, basi ujue kabisa huyo anaikataa haki.
Sasa mme wangu unafanya nini? Maana hili ni tatizo. Mimi najua rushwa madhara yake ni makubwa sana kwenye jamii. Sasa sijui tunafanyeje hapo. Mie nilikuwa nawaza hili swala nilipeleke kwa kamishna mkuu wa polisi, na tayari nishaandaa barua kila kitu, imebaki tu swala la kwenda kule kwa kamishna mkuu wa polisi nikaripoti hili tatizo. Ehe, hapo umefanya jambo la maana sana mme wangu, na mimi naamini utafanikiwa, utakomesha hayo mambo ya rushwa na nini hapo kituoni, kila kitu kitakaa sawa. Mimi nakuombea kila la heri. Usijali sasa, usikae kinyonge, changamka we mwanaume. Ni nani huyo anapigiza mlango namna hiyo? Mke wangu au unadaiwa pesa za vikoba? Aka, hapana mme wangu, kwenye michezo mimi sidaiwi hata senti 10, nimelipa vyote vikoba. Jamani, huyu nani tena?
Ala,
Ngunga. Sasa mbona waingia kwa fujo katika nyumba yangu?
jamaa, ui.
Wacha, usifanye hivyo.